Naam, karibu ndugu mtazamaji katika vipindi vyetu vya Tossy Media, na leo tena Mungu amenijalia nafasi ya kuwa hapa Tossy Media, namshukuru Mungu kwa hilo. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato tuna utaratibu wa kuanza na siku 10 za maombi. Kila mwaka unapoanza tuna utaratibu wa kuwa na siku 10 za maombi, na siku hizo 10 za maombi kwa mwaka huu 2023 zinaanza rasmi leo siku ya Jumatano tarehe ya 11 ya mwezi huu wa kwanza. Kauli mbiu ya masomo haya inasema kwamba siku 10 za maombi, tunaitikia kwa pamoja kwamba kurejea madhabahuni. Kurejea madhabahuni. Madhabahuni ni mahali ambapo Wakristo tunakutanishwa na Mungu. Wakristo tunakutanishwa na Mungu kwa ajili ya kutoa sadaka, kwa ajili ya kupata msamaha, lakini pia tunapeleka shida na haja zetu hapo madhabahuni. Leo katika siku hii ya kwanza tunapoanza hizi siku 10, tuna somo zuri lenye kichwa kinachosema uko wapi? Uko wapi? Ni somo ambalo linakwenda kwa namna ya swali. Ni somo ambalo linajengeka na Mungu mwenyewe akiwa anamuuliza Adam katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia uko wapi? Nikwambie tu kwamba kwa ufupi ni kwamba Yesu au Mungu alikuwa na tamaduni, alikuwa na kawaida ya kuongea na wanadamu kama ambavyo wanafanya leo kwetu pia. Alikuwa anafanya hivyo na wazazi wetu wa kwanza, Adam na Hawa. Walikuwa na kawaida ya kufanya ibada pamoja. Majira ya jioni, Biblia inasema kwamba Adam alipata nafasi ya kuonana na Mungu wake kwa ajili ya ibada. Lakini kisa kinafahamika vizuri namna ambavyo dhambi iliingia, ikapelekea Adam aogope tena kwenda mbele za Mungu kwa sababu utukufu wake umepotea kabisa. Anapofika majira yale, Adam anaogopa, yeye na mke wake wanatengeneza majani ya kujificha, na kwa hiyo anashindwa kwenda kuonana na Mungu kama ilivyokuwa kawaida yake. Mungu anakuja tena kwa wakati ambao alikuwa unafahamika vizuri kwamba ni wakati wa kuonana, anamkosa Adam mahali pale, na hivyo anamuuliza swali hili, uko wapi? Uko wapi? Ni swali ambalo linalenga kujua mahali ambapo mtu yupo. Na ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mtazamaji, ni kwamba si kwamba Yesu alikuwa hajui mahali ambapo Adam alikuwa amesimama. Si kwamba Mungu alikuwa hajui mahali ambapo Adam alikuwa amesimama. Alikuwa anafahamu vizuri kabisa. Lakini kabla tujaenda mbali zaidi na hapo, ngoja tupate ombi. Tupate ombi, tuone namna ambavyo Mungu atazidi kuwa pamoja nasi katika somo hili la leo. Uko wapi? Fumba macho tupate kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Baba mwingi wa rehema na fadhili, asante kwa wakati huo mwema ambao umetupatia tuweze kulitaja jina lako na kulitangaza neno lako mahali hapa. Tunapojifunza sisi pamoja na watazamaji wetu, endelea kutubariki, tusaidie tuweze kuwa na uelewa mzuri. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Naam, kama ambavyo nimekuambia ndugu mtazamaji, uko wapi? Mungu anamuuliza Adam swali ambalo Mungu kwa ukweli alikuwa na majibu yake, lakini anamuuliza uko wapi? Ni swali ambalo lilihitaji tu Adam ajibu au Mungu aone Adamu anaelewa nini, kwamba je, kuna utofauti wote ameupata katika maisha yake au kuna hali anahisi ameipata kutokana na dhambi aliyoitenda. Kwa hiyo anamuuliza uko wapi ili aweze kujielezea vizuri, ili aone namna ya kumsaidia. Sasa ziko mada kubwa tatu katika somo hili muhimu ambalo linajenga hii habari ya uko wapi. Jambo la kwanza, tufahamu kwamba Mungu anatutafuta ili atusamehe dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo kubwa na la msingi kuliko yote, kwa sababu Mungu anapomuuliza Adamu uko wapi, maana yake ni kwamba anahitaji sio amwadhibu, sio ampe kitu fulani kibaya au kumkomoa. Hapana, anafahamu ni kweli ametenda dhambi, lakini yuko wapi? Wapate kuongea, wapate kujadili, amrejeshe mahali ambapo ni salama, kama ambavyo kauli mbiu ya masomo hayo inavyosema, kurejea madhabahuni. Hata sisi pia katika maisha yetu, Mungu anapotuuliza hili swali, uko wapi, lengo lake kubwa ni kwamba twende kwake apate kutusamehe dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio jambo kubwa na la msingi sana. Jambo la pili, ndugu mtazamaji, ni kwamba Mungu anatuita ili tupate kumwabudu katika roho na kweli. Kama unakumbuka mwanzoni nimezungumza kwamba Mungu alipokuwa anamuuliza Adam swali lile, ulikuwa ni wakati wa ibada yao, kawaida zao za ibada kila siku kuonana, lakini hayupo mahali pa ibada. Kwa hiyo anamuuliza mahali alipo. Leo pia katika mianzo ya mwaka huu, Mungu anakuuliza wewe katika maisha yako kwamba uko wapi, umesimama wapi? Je, unafanya kweli ibada ya kweli ambayo Mungu anaitaka? Ndugu mtazamaji, Biblia imesema hayo yote katika kitabu cha Yohana sura ya 4 fungu la 23 kuna namna ambavyo Mungu ameelezea kwa nini wakati mwingine anatuita. Sikiliza, Mtume Yohana aliandika haya. Yohana sura ya 4 fungu la 23 anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaelezea, anasema kwamba kuna saa inakuja ambapo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hao ndio watu ambao Mungu anawatafuta hasa. Kwa nini anawatafuta watu kama hao? Ni kwamba ni kweli tunaabudu, tunafanya ibada zetu, lakini tunafanya ibada huku tukiwa na dhambi, hatujajitakasa kabisa. Tumesimama mahali pabaya, tunafanya ibada zetu, hatuko vizuri, lakini anatuhitaji kwamba ili kwamba siku moja tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tukiwa tumetakaswa, kama ambavyo nimekuambia katika mada ya kwanza kwamba anatuhitaji atusamehe dhambi zetu, tukubali kuacha dhambi, tukubali kuishi maisha ya utakatifu. Tutakapokuwa tunakwenda kwa ibada, maana yake ni kwamba tunaabudu katika roho na kweli. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji, hili lijengeke katika maisha yako ya mianzo ya siku hizi 10 za maombi na mianzo ya mwaka mzima huu wa 2023. Jambo la tatu na la mwisho ambalo ni kubwa, kwamba Mungu kwa nini anatuuliza uko wapi, ni kwamba anataka aingilie kati mambo yetu, apate kutubariki na kutuondolea matatizo na laana mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapotuuliza uko wapi, umesimama wapi, lengo lake kubwa ni kwamba amekuona ukiteseka na changamoto fulani imekukabili, ameona uwezo wako ni mdogo, huwezi kuitatua, anahitaji aingilie kati. Au ameona kwamba unahitaji baraka fulani, unamuomba ombi fulani, unataka shida fulani Mungu akusaidie, unataka kitu fulani kizuri Mungu akutendee, anahitaji aingilie kati aweze kukusaidia. Hii ni jambo la msingi sana katika maisha yetu, Mungu anapoingilia kati katika maisha yetu. Unaweza kuwaona watu wengi katika maisha yako ambao maisha yao yamegubikwa na changamoto nyingi sana, na walipoingiliwa tu na Mungu katika maisha yao, changamoto zao zikaondoka kabisa, wakawa ni watu huru. Biblia inasema kwamba Mungu mtaijua kweli na kweli itawaweka huru kabisa. Na huyu Mungu mwenyewe ndiye ambaye ni ukweli. Kupitia neno lake anasema tukilifahamu neno lake na tukamjua yeye, hakika maisha yetu yatakuwa na amani sana. Tutakuwa na amani nyumbani, tutakuwa na amani kanisani, tutafanya ibada ya kweli kabisa, kwa sababu tunamjua tunayemwabudu. Mungu anatuita mimi na wewe na anatuuliza swali ambalo alimuuliza Adamu, uko wapi? Katika shule unayosoma umesimama mahali gani? Je, umesimama mahali sahihi? Pale sokoni, biashara unayoifanya, je, umesimama mahali sahihi? Uko wapi? Je, utumii njia zingine ambazo watu wengine wanazitumia? Kanisani umesimama mahali gani? Katika familia yako, wewe kama baba, wewe kama mtoto, umesimama katika njia sahihi? Uko wapi? Na dhima kuu ya somo hili la leo, uko wapi, ni kwamba tuunganishwe mioyo na Mungu, kwa sababu Mungu ana nia ya kutubadilisha, ana nia ya kutuhurumia, ana nia ya kutusaidia. Lakini kama tukiwa tumekaza, hatuko tayari kujitoa kwake, mioyo yetu haijawa na nia njema ya kuonana na Mungu hapo madhabahuni, kwa kweli msaada wetu hatutaupata kabisa. Iko mifano ya watu wengi katika Biblia ambao baada ya kuonana na Mungu maisha yao yalibadilika kabisa, historia yao ilibadilika kabisa. Mmoja ni kahaba ambaye alikutana na Yesu kisimani. Historia yake ilibadilika kabisa baada tu ya kumfahamu Yesu. Walikutana madhabahuni, walikutana na mtu ambaye ndiye tunamwendea sisi madhabahuni. Biblia na vitabu vingine vinasema kwamba tunapokuwa tunafanya maombi, sio kwamba Yesu tunamshusha au Mungu tunamshusha mahali tulipo, ni kwamba sisi ndio tunapelekwa, tunakutanishwa na Mungu pale alipo. Kahaba huyu baada ya kuonana na Yesu, historia ya maisha yake ilibadilika kabisa. Lakini wako wengine ambao baada ya kuonana na Yesu, kutokana na ugumu wa mioyo yao, walishindwa kubadilishwa kabisa, ili wagharimu matokeo hasi, waliteseka sana. Mmoja ni Nebukadneza. Alipotaka kupigana na Mungu, badala ya kwamba chote baraka, ilimbidi ale nyasi kwanza porini kama wanyama wengine wa mwitu. Ni jambo gani litatokea kwako pale ambapo Bwana anahitaji kukutana na wewe? Maana ni lazima atakuuliza swali, uko wapi? Na kama ukimjibu niko mahali fulani, kwa sababu ni Mungu wa upendo, atakujia pale. Lakini je, moyo wako uko tayari? Nia yako ikoje ili kwamba akubadilishe katika maisha yako? Ndugu mpenzi mtazamaji, mambo haya makubwa matatu ni muhimu sana katika maisha yetu ya leo tunapoanza siku hizi 10 za maombi.
Kesho utabarikiwa na somo lingine, lakini leo usisahau kwamba Mungu anatuita tuko wapi, au anatuuliza tuko wapi, ili jambo la kwanza atusamee dhambi zetu. Jambo la pili, anatuita tuko wapi ili tumwabudu katika roho na kweli. Na jambo la tatu ni kwamba anatuita ili aingilie kati mambo yetu, aweze kutufanikisha, atuondolee balaa na mikosi, atupatie amani katika maisha yetu. Bila shaka mpendwa mtazamaji, pamoja na mimi pia nimebarikiwa sana na somo la leo. Ninamuomba Mungu kwamba kesho pia tupate nafasi ya kuwa pamoja hapa. Na bila shaka Bwana amekubariki na atazidi kukubariki zaidi. Endelea kualika ndugu jamaa na marafiki na kushare ujumbe huu kwa kadri unavyoweza, ili kwamba wengi tubarikiwe pamoja na tupate baraka za kutosha tunapoanza mwaka huu wa 2023. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kuna jambo moja muhimu sana ambalo ni la pekee katika mianzo hii. Iko hivi, tutakuwa na maombi maalum kwa ajili yako. Tutaomba kwa ajili yetu kama ambavyo tumeona kwamba Mungu tunahitaji aingilie kati mambo yetu. Tunapitia magonjwa, tunapitia matatizo, changamoto hizi na zile. Tutakuwa tunafanya maombi muhimu sana. Kwa hiyo kamati yetu ya maombi iko tayari, imejiandaa, iko vizuri, itakuwa inapitia maombi yako yote, na hapa tunatoa namba za simu ambazo ukiwa na ombi lako utatumia ombi humo kwenye hizo namba za simu na tutayaombea. Mungu wetu ni mwaminifu, bila shaka atajibu maombi yetu. Na namba ya simu ya kutuma maombi yako ni hii: 07 54 56 43 19, 07 54 56 43 19. Na namba nyingine ni hii hapa, ni 07 52 50 62 26, 07 52 50 62 26. Bwana akubariki pale ambapo unaona una changamoto fulani, usisite kututafuta katika namba hizo. Tupo hapa kwa ajili yako, lakini pia sisi wote tunamtegemea Mungu. Tutaomba kwa ajili yetu sisi, lakini pia tutaomba kwa ajili yako, na Mungu atatenda miujiza katika mwaka huu wa 2023. Bwana akubariki sana.